Shetani la Yanga.
Mambo poa, nimeangalia mpira mzuri. Kwanza kuna nyota nilikuwa sina, japo wachezaji wa Yanga sina pressure mimi.
Kwanza mbona kabla una pressure? Sauti yako uliongea mchana na sauti ya sasa hivi ni tofauti vipi?
Lazima nibadilike. Ndio maana naongea kisoka. Nyota nilikuwa sina, Pacome, Yao Yao, Aucho. Wachezaji wa Yanga wote ni nyota. Lakini ninachokiona mimi, naona Diarra kudaka penalty zote. Namuona Diarra kudaka penalty zote za South Africa. Watu wameshaelewa.
Sasa unavyosema kuna nyota ambazo baadhi zilikuwa hazipo.
Huyu
Unafikiri wangekuwepo mchezo wa leo mngeweza kuwini?
no, unajua yeye Mamelodi Sundowns kajimaliza. Yaani kacheza kajimaliza. Yaani alikuwa amemaliza kikosi chote. Yaani wale wote kamaliza. Mimi kuna Pacome, yaani mimi sijamaliza kikosi changu. Kwa kifupi, wana Yanga wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, na wahakikishieni, na wapa 100 100, na wapa 5, ni kwamba msiogope, relax, wala msiwe na pressure. Tungekuwa tumefungwa 5 ningesema jameni msinikize. Hii suluhu tukirudi kuenda kule South Africa kuna haya na sisi tumzuie matuta yana mwenyewe, lakini kwa Diarra kwa kuwa ni kipa bora atadaka yote. Yanga naingia nusu fainali. Yaani hiyo ni lazima.
Vipi kuhusiana na Aziz Ki? Wanasema kwamba bila Pacome Aziz Ki hamna kitu. Wewe kwako kama shabiki vile vile shetani la Young Africans kwako imekaaje hiyo?
No. Unajua unaweza ukawa miaka yote yote unaoga, kuna siku hautaoga. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ni mzuri. Leo Mungu hajampendelea pila kidogo, hujamkataa lakini
Na vile vile alikuwa anaonyesha kama mtu alikuwa amechoka choka sana.
no, leo umemkataa, lakini Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Pacome naye ana kiwango chake. Kwa kifupi, ninachotaka nikiongee kwenye vyombo vya habari, bado hatujapoteza. Simba nampa asilimia 40. Ila da Young Africa nampa asilimia 99 kuingia nusu fainali.
Kwa hiyo unataka kuhakikisha kwamba ukienda huko South Africans utaweza kumpiga ngapi huyu?
Nikiongea sui 5 sui 10 itakuwa ni comedy. Ila subiri, suluhu naiona.
Asilimia?
Alafu na kumfunga goli moja naliona. Nikishindwa kumfunga moja suluhu. Tukipiga matuta Diarra na daka mishale, tunaingia nusu fainali.
Au sio?
Nusu fainali tunaingia.
Vipi kuhusu ahadi yako?
Nikisema niweke hadi utakuwa ni uchekeshaji.
Ahadi yako uliweka mchana vipi itimie?
Nilikuwa naomba washabiki wa Makoro wasinipeleke Wasafi pale bana, ni bado nataka nina watoto na walea bana.
Lakini bwana, nafahamika kama kila siku ahadi zako unazozitoa ni ahadi ambazo hazina mantiki yoyote. Vipi sasa?
Mimi nafurahisha mpira pia, watu wajue kwamba watu nje ya uwanja, watu wanataka wasikize viburudisho vya mipira. Watu wanataka kuona mipira inafanya nini, hiyo ni viburudisho. Ndugu mwandishi wa habari, kwa hiyo ndio hivyo.
Shetani, unakumbuka ahadi yako?
Naam. Naomba nisamehewe na raia wale ambao wanavaa nguo nyekundu.
Wakusamehe.
Mimi na mtoto na mke na lea.
Wewe ulisema kupeleka Simba kwa kumwagia petroli.
No, alo, mimi nataka kuishi bado, wasifanye hivyo.
Zile umefuta magoli umefuta.
Naomba wasinipige pasi ya moto.
Lakini unatoa mwenyewe ahadi zako.
Bana, wewe mimi nataka kuishi bana. Subiri kwanza, huo ni utani wa mpira bana, watu waelewe bana.
Lakini mlikosea wapi leo Shetani? Unaona mmetoka suluhu hapa.
Mimi sawa ni suluhu, sijakosea mechi. Sijakosea nini?
Mechi.
Kumbuka nataka ninene kwamba a giant kwa giant wamekutana leo.
Wamekutana leo.
Timu ambayo kubwa Afrika, Yanga, Mamelodi wamekutana. Nimesuruhu naye, ila nampeni salamu Mamelodi Sundowns. Ajue kwamba nikienda kule na mbomoa au na suruhu tunaingia matuta. Tukiingia matuta, Diarra anataka mishale.
Unamjua golikipa wa Mamelodi?
Mamelodi.
Ni golikipa wa AFCON yule alikuwa mikwaju hiyo alitoaga. Sasa unadhani anaogopa yule?
Unamjua golikipa wa Yanga?
DGDR.
Anadaka mishale yule. Diarra anadaka mpaka kwenye kifua. Yule ni mtoto. Yule kaokolewa na mawinga. Mabeki wamemuokoa, lakini Diarra hivi, ndugu maanisha.